Ni PESACO na usalama barabarani. Karibu tukuelimishe.
Hujambo msikilizaji wangu wa PESACO popote pale ulipo. Awali ya yote niseme kwamba buheri wa afya. Kwa jina naitwa Abel Swai, mtaalamu wa elimu ya usalama barabarani kutoka PESACO, na leo nawajuza nikiwa katika barabara ya Dodoma kwenda Mwanza juu ya sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 2002 fungu la 39 fungu dogo la 12 na la 11. Kofia ngumu, helmet, ni kofia ambayo dereva anayeendesha pikipiki anapaswa kuivaa ili aweze kujikinga na hatari atakazokutana nazo anapokuwa safarini. Aidha, ni muhimu wewe dereva unaendesha bodaboda na mtu mwingine yoyote anayetumia pikipiki kwa shughuli za kawaida kutambua kofia ngumu ni ipi. Na hapa nina aina mbili za kofia ambazo tunaweza kutambua kwamba kofia ngumu ni ipi. Kwa mfano, hiki kioo hiki kinaonyesha kwamba ni usalama wake kwenye macho, kwamba kinazuia upepo, mchanga usimdhuru kwenye macho. Lakini hii ndio kofia ngumu ambayo ama kwa hakika unaona ina sehemu ya kufungia ambayo dereva huyu amevaa, na ugumu wake unaona kwamba inakuwa ni imara, na pale anapokuwa amepatwa na dhoruba ya aina yoyote, pengine ameanguka, ili iweze kuwa usaidizi wake katika kichwa isimletee madhara, ni kwamba atakuwa amefunga bakoli hii ili isihame. Kwa hiyo akigonga hivi, maana yake bado itakuwa imebaki kwenye kichwa na itanusuru maisha yake. Lakini ukiangalia huyu dereva mwingine wa bodaboda ambaye amevaa kofia ngumu, hii ni kofia ngumu kwa ajili ya ujenzi. Tunapokuwa tunajenga magorofa, tunavaa tunapoingia site kwa ajili ya kuzuia udongo au mawe yanapodondoka, kumkinga asipate madhara katika kichwa. Kwa hiyo kofia kama hii sio madhubuti kwa ajili ya kuendesha pikipiki. Mfano wake ni kwamba atakuwa amefunga vizuri. Hebu funga, funga, funga. Atakapokuwa amefunga bakuli yake vizuri na pengine akaanguka au akapata ajali, maana yake moja kwa moja hii inahama, hakuna kizuizi ambacho kitamsaidia huyu mtu aweze kubaki salama. Kwa hiyo mtazamaji, ni jambo la muhimu kwamba tufuate sheria kwa hiari zetu ili sheria iweze kutekelezeka kwa urahisi, kwa maana ya kwamba hiari yako wewe mtumiaji wa barabara unao wajibu wa kuona kwamba usalama wako kwanza, alafu usalama wa mwingine. Kadhalika niweze kusema kwamba fungu la 11 ya sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 39 bungu dogo la 11 limeweza kufafanua kwa kina kwamba wewe abiria na mtu mwingine yoyote ambaye amekusudia kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine anapaswa kutumia mkanda wa usalama kwenye gari ili abaki salama. Tumebaini kwamba mara kadhaa ajali inapotokea, wale ambao wanafanya mapuuza ya kutokutumia mkanda wa usalama kwenye gari mara nyingi wanarushwa kama vipeto vya mchele kwenye gari na hatimaye pengine kurushwa hata nje ya gari, na hatimaye gari linaenda kuwalalia na kusababisha umauti au kusababisha majeraha ya muda au ya muda mrefu, ambapo sasa jamii au serikali ama taasisi kupata madhara kutokana na mfanyakazi au mtu wao kupoteza maisha bila kujua kile alichokuwa anakifanya. Hivyo Ni wajibu wa kila mmoja kuangalia usalama wako kabla na mara baada ya kumaliza safari, kujua kwamba unafunga mkanda wa usalama ambao unakupa usaidizi wa kukuzuia pale kwenye kiti chako na kubaki salama. Hakika usalama barabarani ni jukumu la kila mmoja wetu. Shime, PESACO iko mlangoni kwako ikikusubiria uweze kujuzwa namna ya kujua sheria, taratibu na kanuni mbalimbali ambazo zinakuzunguka wewe mwanajamii.